Na zinaponenewa zinakuwepo katika hali ya hatari. Maisha yetu tunaishi ya kwamba tumenenewa, tumetekwa. Haleluya.
Amen.
Huenda hata umetekwa ukawekwa kwa chupa na hujui na imefungwa. Haleluya.
Amen.
Leo mahali umewekwa nitakuondoa kwa neema ya Yesu.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Tanena Bwana akuondoe.
Amen.
Mahali ambapo umefungiwa tatoka siku ya leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Pengo ambazo umewekwa zitakuondokea katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna mahali ambapo umefungiwa, na kwa hivyo siku ya leo nataka kunena na Bwana atakufungua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ingia katika kitabu cha Ezekiel 22 tuanzie mstari wake 24. Chukua Biblia. Haya maneno nataka tukayashughulikie leo. Kuna maombi makubwa sana, kuna muujiza katika maombi. Ezekieli 22 verse 24.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Ezekieli sura yake ya 22 kuanzia mstari wa 24. Mwanadamu, uiambie nchi,
Mwanadamu, uiambie nchi, wewe u nchi isiyofaa,
wewe u nchi isiyofaa, samahani, isiyosafika, wala kunyeshewa mvua,
isiyosafika, wala kunyeshewa mvua siku ya ghadhabu.
siku ya ghadhabu.
Sikiza, sikiza vizuri, ni nini ambaye tunazungumzia siku ya leo? Haleluya.
Amen.
Nataka tukanene na kitu kinaitwa nchi. Mtumishi wa Bwana akatumwa na Mungu, akaambiwa kama unataka watu wapate kibali na wabarikiwe, nena na nchi kwanza. Nchi iko na watu wengi walio na umaarufu na hekima ya kunena, lakini ili ukaweze kuokolea watu maisha yao, nena na nchi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Zungumza na nchi, usiende kuzungumzia watu walioko katika nchi. Kama unataka wabarikiwe, kama unataka wakombolewe, kile ambacho kimewafunga si kingine, nena na nchi. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Akapewa maeneo ya kushughulikia, na alipopewa haya maeneo ili akashughulike, maandiko yanajua vizuri, Mungu alitazama akaona nchi imejaa manabii, lakini si manabii wa Mungu, wengine ni manabii wa kuua. Haleluya.
Amen.
Wengine wanatabiri kifo na unakufa. Nchi imejaa manabii wa uhaji. Akaambiwa enda usiongee na manabii, enda usiongee na watu, enda ukaongee na nchi. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ili ukaweze kusikika, ili ukaweze kuokolea watu maisha yao, wacha kung'ang'ana na watu, enda ukang'ang'ane na nchi. Hebu rudia hiyo mstari tena.
Mwanadamu, uiambie nchi,
Mwanadamu, uiambie nchi. Kwa hivyo ameambiwa mwanadamu, enda ukaongea na nchi. Hey.
U nchi isiyosafika, wala kunyeshewa mvua, siku ya ghadhabu.
Huu nchi isiyosafika, wala kunyeshewa mvua siku ya ghadhabu. Haleluya.
Amen.
Enda ukaambie nchi isiyosafika. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambaye haiwezi kanyeshewa na mvua siku ya ghadhabu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo maeneo anapoambiwa enda ukashughulikie nchi, anaelezwa kile ambacho kimekuwa sababisho ya kufunga watu katika ulimwengu si kingine, wametekwa na ardhi ya nchi.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Katika maisha yako hauna kingine ambacho kimekuteka. Wenda umetekwa na ardhi na uko hapa, lakini leo tutanena na ardhi iliyokuteka, ardhi iliyokufunga, ardhi iliyoambiwa ikuweke pengo na ikakuweka pengo. Leo tunaenda kukuondoa kwa pengo katika ardhi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maandiko akasema nini? Tuendelee.
Mstari wa 25.
Ehe.
Fitina ya manabii wake
Fitina ya manabii wake imo ndani yake.
imo ndani yake,
Kwa hivyo fitina ya manabii wake wako katika ulimwengu.
Shughulikie.
Amen.
Manabii walio na fitina, nenda ukashughulikia hiyo ardhi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijakutuma kuongea na manabii, sijakutuma kuwanenea, sijakutuma kuwatabiria, lakini nimekutuma kwa ardhi iliyobeba manabii.
Amen.
Nenda ukazungumze na ardhi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Iliyojaa manabii walio na fitina. Maandiko akasema nini? Tuendelee.
Kama simba angurumaye akirarua mawindo, wamekula roho za watu,
Kama simba angurumaye akirarua mawindo, wamekula roho za watu, kutwaa kwa nguvu hazina na vitu vya thamani, wameongeza hesabu ya wajane wake ndani yake.
kutoa kwa nguvu hazina na vitu vya thamani, wameongeza hesabu ya wajane wake ndani yake.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Dunia iliyojaa manabii wameongeza idadi ya wajane. Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema wameongeza idadi ya wajane. Kwa hivyo wanaume walikuwa wanakufa ovyo ovyo kwa sababu ya manabii. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wamama wakabaki wajane wengi. Kwa hivyo tunapoenda kuinua mikono, unaenda kuinua mikono, Baba sambaratisha, Baba niondolee, lakini hauelewa kile kinachoanza ni ardhi iliyokufunga. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Enda ukazungumze na wao, wamewanyang'anya vitu kwa nguvu. Haleluya.
Amen.
Hawakuchukua na upole, lakini waliwanyang'anya katika hali ya kung'ang'ana na nguvu. Haleluya.
Amen.
Nyumba yako umenyang'anywa kwa nguvu, kazi yako umenyang'anywa kwa nguvu, maisha yako yamenyang'anywa kwa nguvu. Kwa hivyo hakuna chochote ulicho nacho, kwa sababu manabii walio na fitina wameteka ardhi yako. Haleluya. Kwa hivyo tunapoenda kuzungumza leo, hatukuji kuzungumzia watu, tunakuja kunena na ardhi iliyotufunga, ardhi iliyofunga maisha yako.
Amen. Amen.
Ndio nataka tukanene naye siku ya leo.
Amen. Amen.
Ardhi iliyobeba wazazi, nataka kuiuliza swali leo. Haleluya.
Amen.
Kwa nini maisha yangu yanakaa hivi? Wewe ardhi ni jibu. Haleluya.
Amen.
Akaambiwa enda ukazungumze na wao, lakini huendi kuzungumza na watu, nenda ukanene na ardhi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakupewa nafasi ya kwenda kuongea na watu, hakupewa nafasi ya kwenda kuongea na manabii, lakini alipewa nafasi ya kunena na manabii waliojaa fitina. Hebu rudia hiyo mstari tena. Haleluya.
Mstari wa 25.
Hey, fitina ya manabii wako imo ndani yake, ndani ya hiyo ardhi.
Fitina ya manabii wake imo ndani yake,
Hey,
kama simba angurumaye akirarua mawindo, wamekula roho za watu, kutoa kwa nguvu hazina na vitu vya thamani, wameongeza hesabu ya wajane wake ndani yake.
kama simba angurumaye akirarua mawindo, wamekula roho za watu, kutwaa kwa nguvu hazina na vitu vya dhamana, wameongeza hesabu ya wajane wake ndani yake. Haleluya.
Amen.
Mama, unabaki mjane kwa sababu ya ardhi. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Manabii walinenea nchi ambayo unakanyanga, na waliponena unabaki kuwa mjane. Unaponenewa unatafuta kazi inakosekana. Inaponenewa kazi umeipata, wanakuja wanakunyang'anya kwa nguvu. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nashangaa na watu, mtu anaweza enda akamwambia, huyu nataka unisambaratishie, nahitaji kifo chake, nahitaji awe maskini, na huyo nabii atanena na itatendeka. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo nchi ambayo tunakanyaga, akaambiwa enda ukazungumze na nchi iliyobeba manabii. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Uko nchi ambayo haina manabii ama iko na manabii?
Iko na manabii.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Inao manabii ama haina manabii?
Iko na manabii.
Sema amen.
Amen.
Imekubeba ama haijakubeba?
Haleluya. Kwa hivyo leo tunadili na nini?
Amen. Nchi.
Sema amen.
Amen.
Leo tunataka kudili na nchi ambayo imekubeba. Kwa hivyo wewe imekubeba na imebeba wote, imebeba vitu zako zote, imebeba maisha yako yote, maana imeambiwa na nabii, enda ukamshughulikie. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nabii alishughulika ukapoteza mali yako. Nabii akashughulika ukapoteza nyumba. Nabii akashughulika kazi ikaisha. Nabii akashughulika watoto wakawa mafukara. Tunanena na nchi iliyobeba manabii. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wameongeza idadi ya wajane. Napoona watu wanakufa mnadhani wanakufa hivi hivi. Hapana. Kuna kitu kinafanyika. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu wamekufa kwa sababu maisha yao yameshughulikiwa, maisha yao yamebebwa, maisha yao hawana nguvu, lakini tunashughulikia nchi ambayo iliyobeba hao manabii.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wachawi leo wataona kimeumana. Leo ni moto.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ulimi ni nini?
Moto.
Ulimi ni Haleluya.
moto. Amen.
Na ulimi leo utakisha moto.
Amen.
Ulimi leo utakisha moto.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Enda ukanene na wao. Haleluya.
Amen.
Waliobebwa na nchi, nchi iliyobebwa na manabii ikaongeza idadi ya wajane. Enda ukanene na nchi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akatoka kunenea nchi, akatoka kunena na ardhi iliyobeba manabii, akaiuliza, ewe ardhi, kwa nini unaua? Ewe ardhi, kwa nini unawanyang'anya? Ewe ardhi, mbona vifo vinatendeka? Ikaongeza idadi ya wajane. Ewe ardhi iliyobeba manabii, siku ya leo wasikufe tena. Haleluya.
Amen.
Atakuja kupiga vifo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimekuja leo nipunge, nikimbizane na mauchawi ambayo yamekuteka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maukanga ambayo yanakusambaratisha.
Amen.
Hayo ninayabeba siku ya leo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Sema amen.
Amen.
Anga iliyobebwa yako tunaiachilia, haitatekwa tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nchi iliyojaa manabii. Come on.
Amen.
Hebu ruka mstari wa 28.
Mstari wa 28.
28. Ehe.
Na manabii wake wamewapatia chokaa.
Na manabii wake Wamewapatia chokaa.
Samahani. Wamewapatia chokaa isiyokorogwa vema, korogwa vema, wakiona ubatili, ubatili, na kuwatabiria maneno ya uongo,
Wamewapatia chokaa isiyo Ehe. Wakiona ubatili kuwatabiria maneno ya uongo, wakisema, Bwana Mungu asema hivi, iwapo Bwana hakusema neno.
wakisema, Bwana Mungu asema hivi, iwapo Bwana hakusema neno.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Amen.
Hao manabii wataleta neno ya kukwambia ni Mungu amesema. Haleluya.
Amen.
Maandiko yasema na Mungu naye hakuwa amesema.
Amen.
Lakini idadi yao wanakuja kuongeza ya vifo, watakwambia ni Mungu alisema. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Idadi ya vifo kutoka kwa manabii. Maandiko yasema, wanasema ni Mungu amesema, lakini pale mwisho anasema na mimi Bwana sikuwa nimesema. Haleluya.
Amen.
Huyo nabii atatumia jina ya nani?
Mungu.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ambia aliye karibu na tambua nabii wa kweli.
Tambua nabii wa kweli.
Kwa sababu hautakosa kwenda, utaenda tu, lakini tambua nabii
wa kweli.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwambie utaacha kwenda.
Utaacha kwenda.
Siongee na yeye.
Utaacha kwenda.
Lakini tambua wa kweli.
Lakini tambua kweli.
Sema amen.
Amen.
Watakapoleta ripoti. Come Watakapokuja kuongea, watakwambia Bwana akasema, lakini kumbe si Bwana aliyesema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Eli tutambue siku ya leo maongeo ya nabii. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Leo niko na vitu kadhaa hapa tutateketeza. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hapa niko na vitu mingi sana. Leo nitawasha moto.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na hizi vitu kadhaa zimetokana na manabii walio na idadi ya kuongeza wajane. Haleluya.
Amen.
Hapa wametabiria mtu na akaisha, mali yake yote ikatoweka kwa sababu ya kugawa, na ni nabii. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wengine hapa wametabiriwa vitu ziko hapa, wengine nyumba zao na watoto wamekufa kwa sababu ya hizi vitu ziko hapa. Mtoto, familia inaweka watoto wawili chini kwa sababu ya nabii. Tambua nabii wa kweli.
Amen.
Simwambie tambua wa kweli.
Tambua nabii wa kweli.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wameongeza idadi ya wajane manabii, wameongeza vifo na watu wamekufa, wametoesha familia na zimetoweka, wamebeba wazee akili. Mzee akikuja nyumbani anakaa bubu, huko nje anakuwa hodari sana kwa kuongea, lakini akifika kwa nyumba hata bubu afadhali, maana anaweza ongea na mikono. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Si bubu ongea na mikono na anakuonyesha kenye anasema na unaelewa, si ndio?
Ndio.
Lakini mzee amepepwa akili, akifika kwa nyumba anakaa tu starehe hapo. Baba fulani tusaidie kitu. Naangalia anatulia. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Si unisaidie at least 200 tu chakula leo. Anaondoka polepole, anaingia kitanda analala.
Analala.
Wacha atoke nje. Ni moto. Moto fire. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwake nyumbani ni bubu, nje ni simba. Jaribu tu utajua ni simba. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wamebebwa. Wameongeza idadi ya vifo. Sauti tu peke yake. Hakuna upanga wa kuwa umewekwa hapa, lakini matamko ambaye atanena ndio yatakayofanya kazi. Na ndio maana nawafundisha jinsi ya
ulimi.
Haleluya.
Amen.
Wangapi tuko pamoja? Sema amen.
Amen.
Nchi iliyobeba manabii, enda ukaizungumzie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Leo mambo kubwa ni maombi. Kumbukumbu la Torati
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati
32 mstari wa kwanza.
Sura ya 32 mstari wa kwanza.
Amen.
Sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena.
Sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena.
Nitanena. Na nchi na nchi isikie maneno ya kinywa changu.
Hey, na nchi isikie maneno ya kinywa changu. Sema amen.
Amen.
Leo tunataka kuambia mbingu ifanye nini?
Isikie.
Mbingu ifanye nini?
Isikie.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mbingu ifanye nini?
Isikie.
Ai ai. Naongea na watu waliolala ama wako hai. Haleluya. Hebu uliza aliye karibu nao, unasikiza? Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu rudia hiyo mstari tena.
Mstari wa kwanza.
Na walio na Biblia tunaweza saidiana kusoma hiyo mstari zote pamoja. Hebu soma.
Sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena, na nchi isikie maneno ya kinywa changu.
Sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena, na nchi isikie Maneno ya kinywa changu. Sema amen.
Amen.
Nchi isikie maneno ya kinywa changu. Nchi iliyonenewa, nchi iliyopewa matamko ya kukusambaratisha, tuiambie ifanye nini? Isikie. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kitu ya kwanza lazima unene na mahali umekanyanga. Si umekanyanga nchi? Haleluya.
Amen.
Uko juu ama nchi? Bwana asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Uko juu ama uko chini? Uko nchi, si ndio? Umekanyanga juu ama nchi? Ambia nchi isikize.
Nchi sikiza.
Siwaambie.
Nchi sikiza.
Usiniangalie, kwani unaongea na mimi na unaongea na nchi?
Nchi sikiza.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ambia nchi kusikize.
Nchi nisikize.
Ifanye nini?
Nisikize.
Haleluya.
Amen.
Inateka vitu zako. Leo tunaiambia isikie.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunaambia nchi ifanye nini?
Isikie.
Hebu soma hiyo mstari tena.
Sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena, na nchi isikie maneno ya kinywa changu.
Sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena, na nchi isikie maneno ya kinywa changu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo leo hatuendi kushughulika na kunena na watu, tunaenda kunena na nini? Nchi uliokanyanga.
Amen.
Hii ndio mambo yote, imebeba maisha yako yote, imebeba mali yako yote, imebeba shughuli zako zote. Na kwa hivyo nchi ikusikize.
Amen.
Uko tayari kuongea na nchi?
Ndio.
Wangapi wako tayari kuongea na nchi? Haleluya.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wako tayari kuongea na mbingu?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama uko tayari kuongea na mbingu, mpatie Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Leo lazima tuchague kile ambacho tutakuwa tunazungumza naye.
Amen.
Mambo yakiukuja yakiwa mrama, anza kushughulikia nchi uliyokanyanga.
Amen.
Wenda hiyo ndio ilibeba maisha yako kwanza. Anza kuelewa kile ambacho utaanza naye.
Amen.
Ambia mbingu nisikie. Fungua milango Baba ya mbingu.
Amen.
Na nchi naye iliyokanyanga, naomba inisikize.
Amen.
Nipatie ripoti yangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mabasi waliozika chini yatachipuka siku ya leo.
Amen.
Mabasi walioweka kwa mchanga na wakazungumzia, hiyo haitabaki kwa mchanga leo.
Amen.
Tunataka kuambia mchanga iachilie.
Amen.
Iachilie. Maisha yako iachilie. Kazi yako iachilie. Watoto wako iachilie. Enda kuiambia. Haleluya. Nataka tushughulikie nchi iliyobeba manabii walio na chuki, iliyobeba manabii wauaji. Nchi ya leo tunataka kuishughulikia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatukuji hapa kubahatisha na hatuko hapa kimchezo. Lazima anga ya mtu ifunguke.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Come on.
Amen.
Anga yako lazima ifunguke.
Amen.
Wale hawako siku ya leo hawana kibali. Haleluya.
Amen.
Lakini wewe uliye hapa leo uko na kibali, maana utazungumza na nchi na lazima isikie.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nchi imefunga gari zako, imefunga nyumba yako, haujajenga kwa sababu imefunga, lakini leo itaachilia.
Amen.
Iachilie mpaka ploti zako.
Amen.
Kwa jina la Yesu, pokea hiyo ploti yako.
Napokea.
Come on.
Napokea.
Nchi iliyofunga maisha yako leo iachilie, iachilie.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna manabii wa uongo walipepa na wakasema ni Mungu amesema, wameongeza idadi ya vifo, lakini leo
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Uko hai na manabii walinena, watakuachilia leo Haleluya.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Ardhi iliyonenewa Achilia huru siku ya leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu nisomee mstari wa 5.
Mstari wa 5. Wametenda mambo ya uharibifu.
Wametenda mambo ya uharibifu.
Hawali watoto wake.
Hey!
Hawali watoto wake.
Hawali watoto wake.
Hii ndiyo.
Hey!
Hii ndiyo.
Hii ndivyo Hila yao.
Hila yao. Wao ni kizazi.
Wao ni kizazi Chenye ukaidi.
chenye ukaidi. Kilichopotoka.
Kilichopotoka. Haleluya.
Amen.
Hao nani? Manabii. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wakati tunaelewana leo? Amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unaenda kushughulika na nabii au unaenda kushughulika na mchanga? Eh?
Nchi.
Utashughulikia nini?
Mchanga.
Haleluya.
Amen.
Wewe unaenda kushughulika na nabii au unaenda kushughulika na mchanga?
Mchanga.
Sema amen.
Amen.
Mchanga uliobeba manabii ndio tunashughulikia leo. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukiona mtu amekuja akakuvalisha pete, kuna hatari. Haleluya.
Amen.
Hamjakubaliana kununua, lakini amekuja akakuweka kwa
kidole,
kuna hatari. Haleluya.
Amen.
Na kama umeiweka wajua shida ni shida.
Shida.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukiona mtu amekuweka changa, changa, hamjakubaliana, jua kuna hatari. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukiona mtu amekuja akakuweka, hizi za urembo za masikio mnaziita aje? Eh? Iya? Oh. Amen.
Amen.
Mtanifundisha maana sijui. Amen.
Amen.
Labda ningeuliza bibi yangu maana ndiye anavaa. Sijai mnunulia. Na sijaiona akiwa amevaa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mama, umetoboa masikio ama bado? Hujaitoboa. Unataka urembo. Kai mwana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bibi yangu hakuwa anataka urembo, alisema urembo ni vile Sema amen.
alivyo. Amen.
So ukiona umepewa ile umeweka iko kwa masikio na si yako ya kununua, kuna hatari. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia mtu aliye karibu na wewe lazima tukubaliane.
Lazima tukubaliane.
Simwambie.
Lazima tukubaliane.
Haleluya.
Amen.
Uko hapo ulivalishwa pete isiyo yako, inua mkono. Kama uko nayo inua mkono tu, usifiche. Uko na hiyo pete, usikubali niongee na ama nikuite hapa. Inua mkono mahali uko na hiyo pete yako. Inua mkono. Hiyo pete si yako, nitakuita tu maana nakuona. Na hujui kwa nini nakuitisha hiyo pete. Tafadhali inua mkono. Uko na hiyo pete utoi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili neno na nabii. Na hujui ni nini ilinenewa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nani ako na hiyo pete? Eh? Mara ya kwanza. Ikienda kwa madhabahu kutawaka moto katika maisha yako saa hii. Utaanza kukuja hapa na magoti na sitaki. Simama naye. Kuja naye hapa. Naenda kuingia katika maombi. Uweke hapo. Sawa, rudi kwa imani. Amen. Patie Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Changa. Kama uliacha nyumbani uniambie uliacha. Changa ulipewa ya mkono, haikuwa yako. Na nikwambie, ulipovaa hiyo changa ulianza kujikuna mkono wako mahali ambapo ilikuwa. Ulikuwa unajikuna mkono hapa. Uko naye? Nani? Ako hapa ama hayuko hapa? Bwana asifiwe.
Amen.
Ako hapa ama hayuko hapa? Okay, siongei mambo mengi. Mara ya kwanza. Hiyo unavutavuta ni yako. Toa. Nikawa na mtu aliyepewa changa ya mkono kutoka Mombasa. Akatoka Mombasa akakuja hapa Isiolo. Na alipokuja Isiolo alitafutwa na familia miaka 7 hajaionekana. Lakini baadaye Mungu alipozungumza na tukampata huyu mtu akakuja katika madhabahu, familia yao walikuwa wameweka hata kwa matangazo, hakupatikana. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mtoto wake akafa, bado ako Isiolo. Nilipokuja hapa kung'ang'ana kumuondoa ile changa kwa mkono, wamama waliokuja nao ndio walinisaidia kumuondoa. Nakumbuka vizuri, ilipotoka kwa mkono akakumbuka mahali hapo. Akaanza kuuliza niko wapi, eneo hili linaitwa aje? Hata nyumba angeikumbuka. Ingekuwa ni wamama walimpeleka mpaka kwa nyumba yake. Ilibidi tupige simu kutoka Mombasa kwa bwana yake. Bwana yake akalia sana, wakidhani ya kwamba alikufa akatupwa baharini. Shetani ashindwe.
Shindwe Mungu.
Nashukuru Mungu, familia walifuatana mpaka hapa Isiolo wakamkujia. Haujui ni kipi kilichozungumziwa, hiyo pete ambayo uko naye ambaye si yako. Haujui maisha yako yameishi kuwa maisha ya aina gani kupitia hiyo changa hiyo uliyopewa. Haleluya.
Amen.
Hapa niko nayo, iko ndani hapa ya kumuita mahali mtu wako na anamtaka akuje na atakuja hapa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Manabii waliobeba roho za watu wengi wakaongeza idadi ya vifo katika maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mnaona kama mzaha vitu ambavyo mmewekewa kwa nyumba zenu zimekuwa hatari sana katika maisha yenu. Niko na dada hapa katika kanisa, alikuta kitu kwa nyumba yake, mahali alikipata anajua ako hapa, na alipokuja naye akanipea, nikaiombea anga yake yenye nimebeba na kile ambacho nimeweza nikakielewa ni kizito na kikubwa. Yeye mwenyewe mikono aliyoguza naye amekaa muda wa wiki na akiwa hagusi kitu, mikono ilikuwa milegevu. Lakini tuliomba Mungu. Jumapili akaniambia mikono yangu imerejea, niko sawa. Patia Bwana sadaka makofi.
Thank you, Jesus.
Manabii walioongeza idadi ya vifo. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nataka uelewe kuna shida. Tunapoenda kunena hatuneni na manabii. Tunaenda kunena na nini?
Nchi.
Ardhi iliyobeba manabii. Sema amen.
Amen.
Wangapi wako tayari? Sema amen.
Amen.
Kunahitaji kukombolewa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa nini ninakuambia uzungumze na ardhi? Kuna nguo zako ziko katika ardhi. Kuna nguo zako ziliibiwa na hujui nani aliyebeba, lakini ilinenewa, ikapewa upako fulani, ikawekwa majina fulani, Na ikachimbiwa chini, iko katika hali. Nazungumza kwa sababu Roho wa Mungu amenikubali ninene. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wangapi nguo zao ziliibiwa? Nani? Inua mkono. Amen. Amen. Inua vizuri, usiogope. Amen. Intact ya nguo zako zilizoibiwa ziko katika mchanga na ziko na maongeo. Kwa hivyo leo usipozungumza na ardhi, hiyo nguo yako bado iko na uhai. Kenye kiliambiwa ifanyike, hicho ndicho kitatendeka. Kwa hivyo ina maana leo usishughulikie nabii aliyoiweka chini ya mchanga. Shughulikia ardhi iliyobeba mafanikio ya nguo yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Nasikia Roho wa Mungu akiniambia ugonjwa wako umeishi kukusumbua wa kichwa, leo utapona kwa jina la Yesu.
Amen.
Utapona kwa jina la Yesu.
Amen.
Aliyewekelea mikono juu yako akazungumza kuhangaika, leo amekanyaga ardhi. Tutashughulikia ardhi aliyoikanyaga Haleluya.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Hautajikuna tena kwa mwili wako. Hautahangaika tena kwa maisha yako. Hiyo yote inaenda kuondoka.
Amen.
Oh!
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ardhi ambayo imebeba itaachilia.
Amen.
Kaimu ndani. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna mambo hapa. Sema amen.
Amen.
Bro, wewe tulikuwa naona Saturday. Saturday tulikuwa jana. Juzi tulikuwa na Thursday. Si ni wewe? Oh, Bwana apewe sifa.
Amen.
Nashukuru sana maana mtakombolewa katika familia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wako hapa ndio wapate msaada.
Amen.
Alipokuja mimi kumwangalia, Mungu akanipatia mambo ya kwao na nikamchorea plani ya barabara za kwao na mpaka nyumbani na vile huwa kunafanyika. Kweli ama si kweli? Nilikuambia uongo? Oh. Sema amen.
Amen.
Kuna kitu ambacho nataka tukaelewe. Tuko katika ardhi iliyobeba manabii na tutazungumza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana kanena akanipatia, nikamwambia ground, nikamwambia mpaka mahali ambapo hapo. Na kile nilichozungumza ndicho kilikuwepo. Na kwa leo ninapokutazama wewe, ninaona chako kikubwa zaidi. Bwana akomboe maisha yako.
Amen.
Bwana akomboe maisha yako.
Amen.
Bwana akomboe familia yako.
Amen.
Bwana akupatie urejesho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kuanzia Jumapili nitazungumza mambo ya urejesho.
Amen.
Ndio tukue na maombi ya urejesho zaidi
Amen. Amen.
ya siku zingine zote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu ambia nchi.
Nchi.
Ongea na nchi, waambie wewe ardhi.
Wewe ardhi Uliyenibeba.
Uliyenibeba. Uliyenibeba.
Uliyenibeba.
Na ukabeba maisha yangu.
Na ukabeba maisha yangu.
Ukabeba vitu zangu.
Na ukabeba vitu zangu.
Ukabeba ploti yangu.
Ukabeba ploti yangu.
Ukabeba mali yangu.
Ukabeba mali yangu.
Siku ya leo.
Siku ya leo.
Hautabaki nayo.
Hautabaki nayo.
Utaachilia.
Utaachilia.
Haleluya.
Amen.
Siku ya leo.
Siku ya leo.
Hii ardhi itaachilia.
Itaachilia.
Haleluya.
Amen.
Mavazi waliobeba.
Mavazi waliobeba Wataachilia.
Wataachilia. Come on. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ungekuwa na gari lakini kwa sababu ilibeba hauna. Arejeshe hiyo gari yako Haleluya.
kwa jina la Yesu. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata kama ni mtoto airejeshe.
Amen.
Come on.
Amen.
Kuna kitu ninarejesha.
Amen.
Mzazi asipopokea, mtoto wake apokee. Come on.
Amen.
Usipopokea leo, mtoto wako apokee.
Amen.
Ewe ardhi,
Ewe ardhi Uliyebeba Utaachilia.
Uliyebeba utaachilia. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo ni sauti ambayo Bwana ametumana. Anasema enda ukaongea na nchi iliyobeba manabii. Haleluya. Usiongee na nabii, usiende kuongea na wao, enda uongee na nchi iliyobeba manabii. Na kwa hivyo siku ya leo tunanena na ardhi iliyobeba manabii waliongeza idadi ya vifo ya watu wengi. Kutoka leo, hewa manabii, hamtanenea ardhi tena. Haleluya.
Amen.
Kuna nabii amezungumzia ploti yako na anaitaka, anataka kuongeza idadi ya vifo ndio apokee. Haitakuwa hivyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haitakuwa hivyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Kile kimezungumzwa kinyume na biashara yako, kinyume na maisha yako, kinyume na watoto wako, leo hii ardhi isikize.
Amen.
Tunaenda kuongea na ardhi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna vitu ambavyo vimeteka maisha yako. Rekebozike. Hapa kuna vitu kadhaa. Haleluya.
Amen.
Hebu nipe hiyo maji. Tumishi. Amen. Amen. Imagine you why.